Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upiti taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupendo kabisa Richsports. Ila kama ni mara kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kama ambayo taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, kwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya michezo, kwa sababu sasa hivi michezo imekuwa kila mtu anaipenda, kila mtu ana hamu ya kuwa anayependa michezo. Kumbuka leo kutatokea katika mechi kati ya Yanga dhidi ya Zalan kutoka katika nchi ya Southafrica. Na kumbuka Zalan wameshakwisha kutua leo saa 8 usiku, ambapo imezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, ambapo Richsports imewanasa wakitua kinyonge kweli kweli, ambapo wanaenda kushindana na mabingwa wa nchi. Hapa nawazungumzia mabingwa mara 28, nawazungumzia mabingwa Young Africa, ambapo imezaliwa mwaka 1935, ambapo kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali, namzungumzia Engineer Hersi. Kila mtu amekuwa na furaha kubwa sana the way Yanga wanachokifanya, na kila mtu amekuwa akipendezwa kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania. Kumbuka nimeshakwisha kukupa kikosi kazi ambacho kitakabiliana leo na hawa wana Jangwani, wana njano, wana kijani, ambapo kikosi chao ambacho kimepangwa na kocha msaidizi hapa namzungumzia kocha Maridadi kweli kweli. Lakini kikosi hicho ningependa kusomea kwa mara nyingine, nitazidi kukupa update ambazo zimehappen this time around. Kikosi changu hapa ninacho kikosi kazi kabisa ambacho tunaanza na Diarra, tunaanza na Job, tunaanza na Bangala, tunaanza na Kibwana, Dijuma, Aucho, Sure Boy, Aziz Ki, Molson, Mayele and the last Feitoto. Kumbuka Sure Boy na Molson wako katika arma mahututi, lakini leo watahakikisha kwamba na kuchapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu Zalan FC wamekwisha kutoka katika ardhi ya Tanzania, ambapo kila mtu amefurahisha the way anachokifanya, kwa sababu leo kutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya ambao Yanga dhidi ya Zalan, lakini pia kumbuka wote wanacheza ligi kuu katika nchi zao, ambapo Zalan FC wanacheza katika ligi kuu katika nchi yao ya South Africa, Sudan, lakini pia Tanzania Yanga nao wanacheza ligi kuu. Kumbuka wote wameshakwisha kutoa draw, ambapo CAF inaongozwa na rais mwenye heshima kali, namzungumzia Patrick wa Afrika kabisa, amezungumza ambapo akasema Zalan FC na Yanga wacheze mechi ya kirafiki ambapo itafanyika leo, kwa sababu kule nje kumekuwa na mkanganyiko kweli kweli katika masuala mazima uwanja wao, kwa sababu uwanja wao umekuwa na kleki nyingi kweli kweli. So leo tungojee makubwa kweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hizo ni mbwembe tu na za hapa na pale. Kumbuka nakupa story hapa ambapo kaa kwa kutulia, ambapo story hii inahusiana na masuala mazima kocha mkuu wa timu ya Yanga Nabi. Sasa kafanya nini? Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye Rai Richard Sanga yupo naye kuja kujuza ambayo nimehappen this time around katika masuala mazima ya kimichezo, ambapo anapa habari zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa kocha Nabi ni moja kati ya makocha ambao anafanya vizuri sana katika ile timu ya Yanga ambapo inaongozwa na rais mwenye heshima nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Ameupiga mwingi katika masuala mazima ya kimpira, kwa sababu ukijaribu kufuatilia mechi zake zote ambazo anazicontrol, anawacontrol vijana basi wanafunga. Kama mechi ile ya Simba na Yanga basi walifunga. Sasa kocha Nabi inamkabili swala zima la vyeti vyake, kwa sababu katika mechi hizi lazima una vyeti vya CAF, lakini pia kumbuka kwamba lazima utambulike kwamba yeye ni mmoja kati ya wanachama wa CAF. Na kumbuka kocha Ngunda kutoka katika timu ya Simba, kumbuka sasa hivi ni kocha mkuu akatoka katika kitengo cha Coastal Union. Sasa ndio hivyo, na yeye anakabiliwa na masuala mazima ya vyeti vya CAF, ambapo tunatarajia kwamba vyeti hivyo vipatikane, ambapo yeye ndo isemekane wazi kwamba I control leo mechi na akae katika benchi la ufundi upande katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa sisi tupo tumetulia, tujue kinachoendelea by the way katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka leo saa 10 Kinachapa timu kati ya Yanga na Zalan katika uwanja huo, ambapo furaha kubwa itakuwa kwa wana Yanga kwa sababu wako nyumbani, lakini pia ugenini kwao ni Zalan. Cha msingi tu ni check comment hapo chini, una mtazamo gani katika upande wa comment? Je, unaweza ukahisi leo kocha Nabi anaweza kajiunga katika kikosi cha Yanga kuhakikisha kwamba ana control? Kama unahisi au kama huhisi, na check upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi ni Richard Sanga, hii ni Richsports, subscribe kwa wingi utakomenti zaidi. Tutakutana tena muda mwingine kama sasa hivi. Bye bye.